Hii ni kipindi yetu ile tunaitanga ya Tazama Yajayo ama Tazama ya Kesho. Tazama hao watoto wakati njia ikukuwa imetengenezwa, basi walikuwa wanaenda bila wasiwasi, wakiwa kwa njia bila wasiwasi, sababu walikuwa wanajua gari ikiweza kukuja, basi wataweza kuisikia wakiwa kwa umbali, sababu watakuwa wanajua hiyo gari lazima ipige makelele sababu ya ile mashimo iko kwa njia. Lakini sasa tunaona njia imewekwa lami, lakini wao wenyewe bado wanafikiria njia ni ile ile vile ilikuwanga. Angalia zile hatari huwa zinatokea. Wale watoto kabla wasikie sasa gari inakuja, my friend, itakuwa imepita na mzima. Kwa hivi kazi ni kukwambia, chunga watoto wako wewe, chunga watoto wako, wakumbushe mara mingi kwa mingi ati barabara tuliwekewa lami, ndio tuweze kuepukana na mambo kama haya. Tazama wakati ile njia inatengenezwa, kuna madam pale anavuka barabara, na ukweli wa mambo yule naye anatengeneza barabara, tuseme anjaelewa ama anja kuwa kopi ama kuna ule madam anapitia pale. Nakwambia wakati wote maendeleo ikinja, kuna vitu kama zile huwa zinatokea. Saa ingine tunafanya kitu ikiwa vile hatu tulikuwa tunafikiria sio hivyo itaenda, basi tukikosa kuseti akili, kuna kitu kimeweza kubadilika kwa kaunti yetu, unakutanga vitu kama hizi zikitokelezea na ajali zikifanyika. Lakini jaribu kuepukana na zile madhara zinaingianga na maendeleo ikiingia pia. Mchapa kazi Jarango, tunakuambia kumbuza marafiki wako wale wapigaji wa kura, maendeleo umefikisha, kwa hivi nao wajiadhari na zile ajali zinaingianga wakati maendeleo imefika Lang'ata. Hii ni Kiambu County, kwa hivi tunasema Wamatangi, MP wetu wa wakati ambayo mumetuletea maendeleo. Pia wakati mnaleta maendeleo ni mzuri muweke tahadhari. Tukiletewa njia basi, na setani anatakanga sana kwa sana kujiona zile njia tumeletewa, na hapo ndipo anaanzianga kuleta vitu kama hizi unaona siku ya leo. Kwa hivyo saa ingine ukiwa unatuletea maendeleo, pia tukumbushe kuna hatari ziko nyuma ya maendeleo. Sasa tumetengenezewa njia, njia bado haijakuwa ati imelilisiwa magari zikuwe zikipitia pale, lakini yule rafiki yangu naona pale ni wa tukutuku, anasema masaa ni ya kuenda, basi pale anasema mumemzuia kuondoa barrier kwa barabara. Kwa hivyo yeye anataka aondoe barrier na aweze kupita, lakini kumbuka wale watoto wako saidi ya kando pale hawajajua bado njia ati inaweza pita gari, sababu wanaona already njia bado iko na vizuizi za kusema gari haiwezi ikapita pale. Kwa hivi saa ingine ukiwa umetembelea kwa ile njia, hauna wasiwasi wowote, haufikirii ama tukutuku inaweza kupita pale sababu njia imefungwa, lakini umejionea rafiki yako sasa anaenda kutoa zile vizuizi na aweze kupita pale. Kwa hivi hii ni risk inakuanga ikitokea watu mara mingi kwa mingi wakati umetengenezewa njia mpya. Kuweni makini kutembea na barabara ambayo imewekwa lami, tunasema ni ya mpya. Nasema maendeleo na iendelee. Hii ni kipindi ambaye tunasema ni kipindi inajitambua kazi yako na kubali kazi yangu pia.